صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا فتوح العارفين. الحمد لله. Kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo ni kuswali sala yetu ya maghrib kwa jamaa, na kwamba tena tumeweza kufika Ijumaa nyingine na kuendelea na darasa yetu. Ni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kupata kuendelea kufaidika sisi wenyewe na kufaidisha ndugu zetu insha Allah Ta'ala. Haya tulosomewa za Qur'ani tukufu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Aya kwenye Suratu An-Nahl 96, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ma indakum yanfad, chochote nacho nyinyi iliyoko hapa duniani yanfadu, kitaisha. Chochote, nyumba, gari, mapesa, kila kitu yanfadu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alisema na wanadamu, kullu man 'alayha, kullu man 'alayha, ay 'ala al-ardi fan, watamalizika wanyama, samaki, mbuzi, wanadamu, majini, malaika, kullu man 'alayha, kullu hii wote, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atakayebakia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka tuzingatie kwamba sisi tunayo haya ama hizi vitu, lakini zitamalizika, tutumie kwa njia ya kumridhisha yeye. Alisema kwenye aya nyingine, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, chochote Mwenyezi Mungu alichokupa tumia kujenga akhira yako. Wewe ni safari, asili yako umetoka peponi, umekuja hapa na wataka kupumzika, kurudi nyumbani kwako. Raha na starehe za kweli mwanadamu ni mpaka awe nyumbani kwake. Wewe uende mahoteli, enda wapi, mpaka urudi kule nyumbani kwako, ndio tamkina watoto wako na nini, kila kitu hapo ndio utasikia raha. Ukwenda Dubai, chakula kizuri, mahoteli mazuri, kila kitu, lakini utulie, raha yako ni nyumbani kwako na mke wako. Na sisi asili yetu, babu yetu Adam alikuwa peponi, alikuja hapa baada ya kutoka na raha zote tulivyoelezwa ziko peponi, saadatu darain, saada kweli, maisha mazuri ya kweli ni maisha ya akhira, ndugu zangu, maisha ya akhira ambayo hakuna kufa, hakuna kuzeeka, hakuna mtu kuwa maskini, hakuna maradhi, hakuna leo kipenzi chako uko naye, kesho huko naye. Mke wako unaompenda leo uko na yeye, kesho atakuaga, wamtamani, wampenda, atakwenda. Mume wako hivyo hivyo, watoto wako hivyo hivyo, mamako, babako atakwenda.
Kwa sababu hapa ni njia tu, lakini maisha ya kweli, maisha mazuri ya mafanikio ni maisha ya akhira. Nabiyullah Adam na mke wake walipotolewa peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, faman tabi'a hudaya fala yudhillu wala yashqa. Mwaenda hapo duniani, mwenye kufuata mwongozo wangu fala yudhillu wala yashqa. Fuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maamrisho na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala yudhillu wala yashqa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii tukufu anasema, ma 'indakum yanfad wa ma 'inda Allahi baq, chochote utakachokutanguliza kwa Mwenyezi Mungu ndicho kitabakia, walbaqiyatu salihat. Utakachotanguliza, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, khairi yoyote tajiduhu inda Allah, utakutana nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si mwenye kupoteza, si kwamba kompyuta zimezima, information imepotea, si kwamba amelala, amesinzia, amenini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu, mpaka mwanadamu siku hiyo atashangaa aseme, mali hadha alkitab, hii rekodi iliyoletwa mbele ya Mwenyezi Mungu mbona ni vipi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, haiwachi makubwa wala madogo illa ahsaha, yadhibiti kila kitu. Wawajadu ma amilu hadira, kila ulokifanya umeona, hakuna anayekuona, uko peke yako, uko nini. Wawajadu ma amilu hadira. Na rahma Mwenyezi Mungu anasema wala yadhlimu rabbuka ahada. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anakuambia kila kitu kitamalizika, lakini utakacho kutanguliza mbele ya Allah hicho ndicho kitakuwa kiko na utapata malipo yake. Na anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala najziyanna alladhina sabaru, na wale waliofanya subra tutawalipa malipo yao. Subra yatakani zote, kuamka alfajiri yatakana subra, kutoa sadaka yatakana subra, mtu kukaa mbali na maasi na shetani ya kupambia yatakana subra, sabrun ala taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakana subra, wa sabrun ala al-ma'siya, kufanya subra na maasiya, wa sabrun ala al-bala, bala zote zinazokupata takana subra, takana subra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wenye kufanya subra, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, atawalipa Mola Subhanahu wa Ta'ala bighairi hisab. Na anasema wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum, tutawalipa malipo yao biahsani ma kanu ya'malun, kuliko yale uliokuwa ukifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidogo atakulipa mara maelfu. Allah Subhanahu wa Ta'ala utowe kidogo, ufanye amali kidogo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusali salatul isha kwa jamaa, Allah atamlipa malipo kwamba qiyamul layl nusu ya usiku. Ukasali salatul fajri kwa jamaa, wewe utapata thawabu kwamba usiku mzima ukumwabudu Mola. Usiku wa Lailatul Qadri miaka 83 na mengine na mengine. Fungua tu ya Qur'ani, harfu moja kwa 10, peji moja tu tayari na elfu mangapi? Wallahi, ingekuwa Qur'ani kuisoma tunapata malipo ya duniani ni pesa, basi sisi hatungeondoka juu ya msahafu. Moja kwa moja umemaliza wewe, nenda benki KCB ama wapi, chukua laki zako tatu, chukua milioni yako moja. Na lakini malipo kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa kwa amali chache. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba kila kitu kitamalizika.
Ni kile utakachokitanguliza kwa mbele Mwenyezi Mungu kitakachokufaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyo Abdullah ibn Ash-Shikhir anasema kwamba nimekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilhali yuwasoma sura ya Alhaakumut Takathur, Suratul Takathur. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaqulu ibnu Adam mali mali, mwanadamu analilia mali yake, mali yangu mimi, mali yangu, yakimbia kuyakusanya yale mali kwa halali, kwa haramu, aridhike bora asiridhike, bora niwe nayo. Sasa anasema mali yako ni haya matatu peke yake, chochote kama si kwenye haya matatu si chako. Anasema wahal laka ya ibna adam min malika illa ma akalta fa aflaita, kile utakachokula kumalizika hicho ni mali yako, umetumia kwenye mali yako ukala ukamaliza. Au labista fa ablait, ama ukavaa, umevaa nguo mzuri ukaitumia mpaka imalizike. Au tasaddaqta fa amdait, ama umetoa sadaka ukatanguliza mbele ukawekewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama si haya matatu, mengine si yako, wangojea siku yako tu uondoke. Kama ni nyumba wenyewe wataichukua, wewe funga tu macho, siku moja tu umeondoka, kesho utajua wenyewe nani huyu na yule, itagawanywa mali kumi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema au tasaddaqta fa amdait, mali aliyokupa Mwenyezi Mungu ukaenda mbio ukatanguliza ya kusaidie mbele. Ndio aya yaenda na aya hili, ma indakum yanfadu, mali yako, majumba yako, kila kitu kitamalizika. Wa ma inda Allahi ba, kile utakachotanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndicho chenye kubakia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratul Kahf anasema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, haya yote tuliyoyaumba ni mapambo ya ardhi, yote haya. Wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza, yote haya tutayafanya mitanga, yote yote, majumba, manini, magari, mandege, manini, siku yake ikija, wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza, tutayafanya mitanga ambayo hayana matunda wala ambayo hayafai chochote. Sasa yote tumeumbiwa sisi tusaidike kwenye maisha yetu, gari, tuktuku, ndege, nyumba, nini, yote kwenye hii dunia. Na ikija siku yake yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaondoa yote, yarejee kwa mtanga. Nyumba hii yote ukiangalia asili yake ni mtanga, ni mawe, ni simiti, ni tiles, mwisho wake ni mtanga, na mengine yote asili yake ni mchanga. Wewe ukila chakula chako ukiangalia vizuri, chapati asili yake inatoka kwenye mchanga, viazi kwenye mchanga, mchuzi kwenye mchanga, hayo maji kwenye kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafunzo kwenye aya hizi tulizosomewa tutazipata kwenye aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kutaka maisha mazuri hapa duniani na akhera, na kila mmoja yakimbilia hayo aliyomwamini Mwenyezi Mungu. Ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu hata hana habari, mpaka yokanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea njia safi kabisa, akasema faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Sasa hapa anasema man amila salihan, aya ya pili baada aya tulio ifasiri, akasema man amila salihan, mwenye kufanya mema, min dhakarin au untha, awe mwanamume awe ni mwanamke, wa huwa mu'minun, ilhali amemwamini, ana yaqini na Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Rabb, ndiye Khaliq, Ndiye mu'ti, ndiye mani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa huwa mu'minun, ukawa wewe haya mambo mawili, masharti haya mawili yakapatikana kwako, amalan salihan, na ilhali wa muamini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Tunataka maisha mazuri kwenye majumba yetu, tunataka maisha mazuri hapa duniani, tunataka maisha mazuri akhira. Siri ya kupitia ni kwenye haya mambo mawili aliyotueleza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, akasema falanuhiyanna, tutamhuisha, tutampa maisha mazuri. Ukaona una shida, matatizo, stresi, ulali, ufanyi na kila kitu, regea nyuma, angalia haya masharti mawili ya Mwenyezi Mungu aliyoweka kupata maisha mazuri, uliyafanya amalan salih, ulifanya. Tena anasema si tu kwamba sisi tutampa maisha mazuri hapa na huko mbele, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, tutampa mazuri zaidi huko mbele kuliko yale ulikuwa ukifanya. Ulikuwa umetoa sadaka ndogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya kubwa. Umesali rakaa zako mbili wewe, mbili peke yake kwenye usiku wa Lailatul Qadr. Man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Miaka 50, 60, 70 umefanya madhambi, mara kwa rakaa mbili peke yake Mola Subhanahu wa Ta'ala aweza kusamehe madhambi yako yote. Kufunga siku moja, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndio hapo Mwenyezi Mungu anasema wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuliko yale uliyofanya wewe. Umefanya siku moja kuliko miaka 80, na ni fadla ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanazuoni wanafasiri kusema hayata tayyiba ni pepo, ni pepo, maisha mazuri ya kweli ni pepo. Hayata tayyiba anasema alqanaatu fi dunya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa qanaa, kile kidogo alokupa umekinai kabisa, kwa alhamdulillah, mimi riziki zangu na mambo yangu yapelekwa kuna Allah, huna hamu. Na lingine hayata tayyiba hapa duniani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa riziki za halali. Riziki ni sampuli mbili, za halali na haramu. Yule aliyopata anayokula kwa haramu amezipata kwa njia ya haramu, lakini mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa wewe riziki zako amekupa kwa njia ya halali, huendi kusimama kule mbele ukawa waulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kufuatia ya tatu tulosomewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa idha qara'ta al-Qur'an, pindi utakaposoma Qur'ani, na neema kubwa sana wallahi, kitabu peke yake utakachokukisoma utachota kutoka mwanzo mpaka mwisho, uelewe usielewe, waelewa uelewi, wewe utapata thawabu. Ndiyo moja alisilimu nayo asoma Qur'ani, mjukuu wake akamwona akamwambia, ni Amerika, akamwambia babu, wewe waelewa unachokisoma? Akamwambia mimi sielewi. Akamwambia basi faida yake ni nini? Akachukua makaa akatia kwenye ndoo, akatoboa chini ile ndoo, akatoboa tundu ndogo ndogo, akamwambia sasa mwaga, twende baharini. Akamwaga yale makaa, akamwambia nenda kule kwenye maji, mimi nimeketi hapa, nenda kule nilete hapa. Akijaza yanamwagika yale, akienda akirudi amemwagika, akienda akirudi, mwisho akaambia babu, si unieleze faida yake nini nayoifanya mimi? Akaambia angalia, ulivyomwaga makaa ilikuwa ni chafu, lakini angalia limeosheka lote kabisa, hata kama maji hukupata kabisa. Kuna faida nyingine. Na Qur'ani nuru zake, nuru kwa macho, nuru kwenye ulimi, nuru kwenye moyo, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha qara'ta al-Qur'an, na tuko kwenye zama kusoma Qur'ani kumepungua sana. Kina Sayyidina Uthman ambiwa ukiswali rakaa mbili amalize Qur'ani mzima. Qur'ani mzima kwenye sunna wasimame rakaa mbili. Kina Sayyidina Imam Shafi'i, al-Imam Shafi'i amalize Qur'ani usiku na mchana, moja usiku moja mchana. Ramadhani amalize mara 60, na tena aondoke aseme uhibbu salihina wa lastu minhum, mimi napenda watu wema lakini mimi si moja wao. Allahu akbar. Qur'ani amalize mara 60, wewe wapenda watu wema si moja wao. Qur'ani ndio mama mwingine akaonekana amefita pesa zake ndani ya Qur'ani, na hapo kwa Waislamu akaambia, mbona umefita pesa zako ndani ya Qur'ani hapa? Akaambia, Waislamu hapa hafungui mpaka Ramadhani, mimi huzitoa baada ya Ramadhani, hapo hazina salama. Kila mmoja ameshika msahafu mbio na nini, lakini wakishamaliza ni kufungwa Qur'ani mpaka vumbi makali. Lakini mtu anayemwogopa Allah, anaelewa thamani ya wakati wake, anaelewa wakati wote aweza kuondoka hapa duniani, anaelewa umri ni mchache, ni njia ya haraka ya kupata thawabu, amali zangu ndizo zitakazokunifaa. Ana programu yake kila siku, ana Qur'ani ambaye anaisoma. Mtume Mwenyezi Mungu hapa anasema utakaposoma sasa Qur'ani, basi fasta'idh billah, muombe Mwenyezi Mungu akulinde na nini? Minashaitani rajim, akulinde na shetani, uvivu wa shetani, upate kutadabburi ile Qur'ani, kuielewa utamu wake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ukisoma Qur'ani basi uwe unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shetani aliyefukuzwa na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kufuatia hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia shetani huyu, innahu laysa lahu sultan, huyu shetani hana nguvu, hana nguvu kwa mwanadamu. Mwanadamu, inna kaidakunna adhim, mwanadamu ndio nini yake, lakini Mwenyezi Mungu ukija kwa shetani, inna kaida shaitani kana dhaifa, ukamsomea tu wewe umaliza, lakini ukamsomea mwanadamu mwenzako na nini, haondoki. Ni shetani hapo, min aljinnati wan nas, haondoki. Msomee ruqya, mfanye yote, haondoki. Sasa huyu shetani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innahu laysa lahu sultan, hana njia, hana nguvu za kuingilia kuingilia ala alladhina amanu, waliomwamini Mwenyezi Mungu, wanamuomba Mwenyezi Mungu kuwalinda na shetani saa zote. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wanaomtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatii stress. Mimi sikupata, mimi sikufanyikiwa, sikufanyikiwa kumeandikwa hivyo na Mwenyezi Mungu, alhamdulillah ala kulli hal, nimepata ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sikupata ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na siku zote Mola hukupangia mazuri. Sasa anasema kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia shetani alipomwambia kwamba wewe nitakupeleka motoni milele, akamwambia na mimi nitachota watu niende na wao wote, lakini Mola akamwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultanu, wale waja wangu, wale wanaojipendekeza, wale wanaofanya awamiri ulioamrisha wao wakakaa mbali na maasi, laysa laka alaihim sultan, huna njia, wanajilinda na mimi na mimi siwalinde, huna njia. Nani utaweza kuwachota kwenda nao? Illa man ittaba'aka min alghawin, kwa wale wanaokufuata wale waovu wakorofi ama makafiri, hao utakwenda na wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu shetani, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, wale wanaotawalisha amri zao zote kwa shetani, hao ana njia ni kama remote control: lala, usisali, uzini, uibe, udhulumu, atakavyo yeye wapeleka shetani. Maanake mambo yake yote amemtawalisha shetani.
Walladhina hum bihi mushrikuna, wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, shetani anawatawali amri zao, wanafanya vile atakavyo yeye, mfanye hivi, uwa, fanya, iba, kila kitu atakavyo yeye, shetani anawapeleka, kwani wao hawajilindi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawapati rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hasa maisha mazuri, Mazingatio tutakayopata kwenye aya hizi tulizosoma ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Maisha mazuri, as-saada. Hal yastawiyani as-saadatu wash-shaqa? Mtu aliyopata maisha mazuri, aliyokuwa ni said, aliyopata radhi za Allah, anayeishi anapotaka Allah, anayefuata mwongozo wa Allah, je, analingana, anakuwa sawasawa na shaqi ambaye hafuati maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapata maisha mabaya? Hawalingani. Na ukitaka maisha mazuri, kwenye aya nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina amanu, tena yale yale masharti mawili, wa amilu salihat, waliomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, ile imani akaitumia kufanya amali nzuri. Haifai kwamba wewe jina lako ni Muhammad ama ni Umar ni Uthman ni Khadija ni Fatima na nini, lakini usujudu, husali, hufanyi, hunini. Imani umemwamini Mwenyezi Mungu kwamba ni moja, umemwamini, lakini hutumii ile imani ukafanya amali nzuri, haikusaidii, utakwenda motoni. Hata kama ni Muislamu utakwenda motoni, ni asi wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wenye kuwa kufanya kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya amali nzuri, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atafanyia mapenzi kwenye nyoyo za watu, mapenzi baina yako wewe na mke wako, mapenzi baina yako wewe na watoto wako, mapenzi baina yako wewe na ndugu zako Waislamu. Utakuwa umependwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha habba Allahu abdan, Mwenyezi Mungu akipenda mja wake, nada Jibril. Mwenyezi Mungu atufanye na sisi kwenye hawa waja wake, ambaye anamnadi Jibril, Sayyidina Jibril anamwambia inni uhibbu fulana. Wallahi neema kiasi gani ndugu yangu, hebu tia tu akilini wewe, Sayyidina Jibril ameitwa kwa kazi gani? Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anamuita, anamwambia inni uhibbu fulana, mimi nampenda mtu fulani. Allahu akbar, ni neema kiasi gani ndugu yangu kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala situtosha tena. Baada ya kumwambia hivyo, thumma yunadi Jibril fi ahli as-samaa, ni malaika ambao hawana namba anayojua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awaite awaambie wote, awanadie wote, inna Allaha yuhibbu fulana fahibbuhu. Wallahi umepata kabuli, umepata maisha mazuri, wewe umefaulu, ni kipenzi cha Allah, ni kipenzi cha malaika, ni kipenzi cha malaika wote na Sayyidina Jibril. Ukiwa ni kipenzi cha hao wote, ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa baada ya hapo tena sitosha, thumma tudau lahu almahabba fil ard, alafu kwenye nyoyo za watu automatically Mwenyezi Mungu hutia mapenzi kwenye nyoyo za watu wakupende, kabul. Sasa saada, aya hiyo ama alhayatu tayyiba, maisha mazuri, saadatu darain, kufaulu hapa duniani na akhira, ina sababu zake. Kuna njia unaweza kupita ukapata, kuna alama zake watu ambao ni suada, kuna alama hawa ni ashqiya, kuna alama inshallah, kuna njia asbab tutakuja kuzieleza njia gani mnaweza kupita na mimi nikawa waliopata maisha mazuri hapa duniani na akhira. As-saada ni kitu huwezi kukidara. Mimi nikakuona siwezi kujua Kwamba wewe ni said ni kitu kiko moyoni, ni raha ya moyo, si kitu chauzwa. Saada ni halu ridha bil khair, kwamba wewe umetulia, moyo wako umejaa furaha na una tumanina ndani ya moyo. Hiyo ndiyo saada, una utulivu. Saada si kwamba wewe kukusanya mali, gari mzuri, nyumba mzuri, simu mzuri, una kila kitu kizuri, lakini huna Allah subhanahu wa ta'ala. Moja mzungu nilokutana na yeye ananiambia hakuna kitu waweza kuniambia ambacho sina. Toto nayo, mume nayo, gari nayo, nyumba nayo, maholiday naenda, pesa benki nazo, kila kitu, lakini nasimama tu mimi dirishani, mara nyingine hulia, wala sielewi kwa sababu gani, sielewi sababu gani. Sababu ni very simple ndugu yangu. Sababu Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba na mwili na roho, mwili na roho. Hizi viwili lazima zaenda pamoja. Roho peke yake haiwezi, mwili peke yake, kishatoka roho mwanadamu si chochote. Hasa mwili wa kupeleka mbio, wa kutia njaa, wa kutia njaa, huwezi kama hukula, huwezi kuswali, huwezi kufanya mpaka ule. Na roho vile vile ina chakula chake. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Zile swala tano ni chakula cha roho. Ukawa umeiweka ile roho na njaa, lazima sasa utasikia, utaona mafubola mara mtu anajua na ni milionea, waambia kwa wiki moja anapata milioni 100 za hapa, milioni 100, 1 million pounds anapata karibu ni 140 million za hapa in 7 days. Mara utasikia ati ana stress halali, ana depression, mara amejiua na nini. Sababu nini? Iko kwenye Al-Qur'an Al-Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala as-saada ameitia kwenye taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-tumanina yapatikana kwa kupitia njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-saada, wanazuoni wanatuambia kuna sampuli mbili. Kuna saadatun qasiratun muaqqata, kuna saada wa muda mchache, kapata furaha nzuri lakini kwa muda mchache, na kuna saada tawila na saada ya milele. Mfano wewe umemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamsalia, wafanya, mara umemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa muda mchache utapata saada, utapata furaha, utapata nini, kila kitu, lakini uondoke. Lakini saada ya kweli ni kwamba wewe umefuata muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una tumanina, una qanaa, umemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe hubabaishwi na chochote. Mtu ana mamilioni na nini, yababaishwa na usingizi mwenyewe atapata. Kuna moja ana bilioni 40, 40 billion pounds, ni almost 400 billion za, na kumetokea hasara amepata of 10 billion, 10 billion, ana 40 billion, si pesa za Kenya, ni 400 billion za hapa. Bilioni moja ni milioni 1,000. Akaona hasara hizi siziwezi tena, treni yaja akajitupa pale, imsage ni kama steki kabisa. Subhanallah. Lakini mtu mu'min amepewa na Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, amepokonya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Tumeshakul Allahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair. Sasa saada ya muda mchache na saada ya daima al-abad hapa duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mafanikio ama saada ama furaha mwanadamu Upata kwenye mambo haya matatu hapa duniani. Ukiwa una haya matatu inachangia upate saada. Hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad fi musnadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min saadati ibni adami thalathatun, mambo matatu unapata yanachangia furaha yako ndani ya moyo. Mimi siwezi kujua kwamba wewe huna furaha sahihi, umeketi wang'ara, na ni pengine ndani ya moyo wako wewe una stress, una nini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la kwanza ni almar'atu salihah, mwanamke mema, mke mema umemwoa, anachangia upate furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwanza kupewa wahi na Sayyidina Jibril alimdhania ni shetani, akamwona jitu kubwa lije limchike, akakimbia kukimbia kwa mke wake Sayyidatuna Khadija, amtulize, aende kwa Waraka bin Naufal, aangalie, afuatilie, amweleze zile tabia zake nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hawezi kumfanya wewe hivi, akamtuliza kabisa. Mke mema unapata sakina. Moja kwenye saada ni sakina. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Sakina ikapatikana. Majumba mara nyingine hakuna sakina, ukiingia ni moto, ukitoka ni moto, huwezi kulala, stress, shida na kila kitu. Yule yule mwanamke ambaye anakuwa ni sababu ya kuleta furaha, anakuwa ni sababu wewe, wallahi, hata chumba kile ni kama kiko moto, huwezi hata kulala, huwezi hata kula, huwezi kufanya maneno. Ukienda kazini wewe kichwa chako utaabani tafla. Sasa moja kwenye sababu za saada ni almar'atu salihah, pata mke mema ambaye atasaidiana na wewe akupe furaha. Wewe waenda mbio nje, maskini yeye waenda mbio ndani, na musaidiane, mulee wale watoto, mufanye ibada pamoja, utapata saada. Lingine ni almaskanu salih, upate mahali pako, hata ipe kama ni kidogo, mahali hakuna shida, mahali hakuna vita, mahali kuna amani, mahali kuna msikiti, wasikia mwadhini. Alhamdulillah, ni neema kubwa, ni sababu ya saada. Ukienda uzunguni utatamani usikie madhini, usikie madhini tu hayya ala salat. Leo ni 2021, leo mpaka leo Uingereza ukienda hakubaliwi kuadhiniwa. Ukienda Amerika mahali kwengi usikie hayya ala salat, hata ukatoa ni neema. Uko na nyumba yako kiasi na kila kitu, alhamdulillah, ni amani. Kuna ndugu zako Yaman, mabomu yawashukia watoto wakienda, mara unaambiwa watu 9 kwenye watu 11 familia moja wamekufa mara moja. Wewe ukapata nyumba yako tamkini, wasali sala zako msikitini, warudi tamkini, walala. Alhamdulillah, yachangia kupata saada. Walmarkabu salih, kipando kizuri, kipando kizuri inachangia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kupata maisha mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye riwaya nyingine akasema min saadati almar'i aljaru salih, kupata jirani mzuri, jirani mzuri anayekulinda, anayekujulia na nini, ana haki na wewe. Na saada ayuha alahbabu fillah, ama maisha mazuri ama mafanikio ya hapa duniani na akhira, kila mmoja yana mbio kutafuta, si watu wote wanaopata, ni wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mwenye kutoa hii saada yenye furaha ya moyo, utulivu wa moyo na akili, muhibatun min Allah, ni Mwenyezi Mungu, gift from Allah, anakupa tu, anawapa wale anawataka. Huwa adhaka wa abka, kule furaha kutoka kwa Allah, kule kulia ni kutoka kwa Allah. Huwa amata wa ahya, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kupa, yafaa umwombe. Fasaadatu, anasema ni'matun min ni'amillahi ta'ala, ni neema kubwa, maisha mazuri, mafanikio mazuri duniani na akhira ni neema kubwa na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wala tunalu illa bitaatihi, haipatikani mafanikio wewe maasi Mwenyezi Mungu, wafanya madhulma, wafanya machafu manini, ukapata saada, utulivu wa moyo, raha, la, huwezi kupata. Ukatumia madrugs, utumie na mambo mengine, Utaona wewe la yastawiyani mathala, huyu na huyu hawawi sawa, anayemsujudia Mwenyezi Mungu na huyu ni tariku sala, hawawi sawa wala hawalingani. Anasema fasaadatu alhaqiqa fi ta'ati llah walbu'du an ma'siyati llah, mafanikio ya kweli, saada ya kweli ni yapatikana kwa taa ya Allah na kukabali na maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye sura Al Imran 185 aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut, kipande cha kwanza, kila mmoja ataona moto. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, mutalipwa mnayoyafanya siku ya Kiyama. Kipande cha pili cha aya hii. Kipande cha tatu akasema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, mwenye kuokolewa na moto akaenda peponi kupata radhi za Allah, awe na mtumi, awe na ahli yake, asichomwe, aende apate maisha yenye saadatun abadia, faqad faz, huyo hakika amefaulu. Wama alhayatu dunya, kipande cha nne, Mola Subhanahu wa Ta'ala yakutahadharisha akasema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni ghurur, ni upuzi. Utahangaika tu mara moja. Una mali leo, kesho huna, ni maskini. Una afya leo, kesho uko hospitali. Uko hai leo, kesho umekufa. Ni mata'ul ghurur. Na kufaulu kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ukamwogopa Mwenyezi Mungu ukawa kwenye haki, maneno yako ya haki, huzungumzi urongo. Akasema yuslih lakum a'malakum, mambo yenu yote atakutengezea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ata kusameheni madhambi yenu. Waman, hapa ndipo kufaulu saadatu darain ni waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, huyo ndio kweli kweli alifuzu huyo. Waman yuti llaha wa rasulahu, ukamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hapa umefaulu. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, na huko mbele umefaulu ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, atakayekataa ndio haingii peponi. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kunitii ataenda peponi na atakayekuwa ameniasi ataenda motoni, waliyadhu billah. Kufaulu kweli ni anavyosema Mwenyezi Mungu, wewe ukafanya opposite yake, pale si kufaulu. Kila kitu ukitafute mahali pake. Wewe ukaenda baharini ukamwambia mtu mimi natafuta gari kununua baharini, si mahali pake. Mahali pake uende showroom, wewe utapata gari. Baharini ni samaki. Ukaenda showroom ukamwambia mtu mimi nataka kununua samaki, atakwambia si mahali pake, nenda baharini ama nenda maduka ambao wanauza samaki. Kitu ukitafute mahali pake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema as-saadatu yapatikana kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa wengi huona ni kwamba kupitia pesa, pesa nyingi, nyumba nzuri na hili, si hapo saada. Utatafuta sana na hupati. Wangapi matajiri, hata ni Waislamu ni matajiri, wana kila kitu, lakini hawana ile amalu salih, hafanyi mazuri na kila kitu. Utaona mtu ana mastresi manini, hamu za dunia amezibeba. Muhimu kufaulu kweli ni kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saada ya kweli Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Buruj hivyo hivyo tena akisema innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Hapo ndipo kufaulu kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha arada Allahu bi'abdihi as-sa'adata fi ad-darain, akikutakia yeye sasa ndio uombe wewe. Saada tumesema ni hadia ama ni heba yatoka kwa Allah, uombe akupe.
Akufanye min as-su'adai al-maqbulin, wala asikufanye min al-ashqiyai al-matrudin. Sasa Mwenyezi Mungu akikutakia kheri, ya kwanza yassara lahu fi hadhihi dar, hapa duniani atakufanya wewe upate njia sirata al-mustaqim, kufuata njia ya sawa, akupe taufiki kufanya mazuri na ukae mbali na mabaya, sababu alisema faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, huwi shaqiyu, kafata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, akikutakia mema, akikutakia maisha mazuri hapa duniani na akhira, ittiba'u al-habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Alisema ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, suna zake, akilala vipi, akiamka vipi, akiamiliana vipi na Waislamu, wasiokuwa Waislamu, na wanawake na wanyama na watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akupe taufiki umpende na umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni moja kwenye alama Mwenyezi Mungu akutakia kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Mwenyezi Mungu alisema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, utapendwa na Allah, aliyopendwa na Allah hakika amepata maisha mazuri hapa duniani na akhera. Ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutakia maisha mazuri atakufanya min almuttaqina al-abrar, wale watu ambao wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu kupatikana kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alani, uko peke yako, uko na watu, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukatafuta saada kwa njia yoyote, sampuli zote, isipokuwa njia ya Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, utachoka, utachoka, utatafuta na utatafuta mpaka utaondoka duniani na ilhali hukupata. Ndio anasema falaysat as-sa'adatu fi malin yajma'uhu, si kufaulu kwa yale mali unayokusanya, yajma'uhu al-insan, wa illa la sa'ida Qarun. Qarun alikuwa said, alikuwa ni tajiri, mifunguo yake yakibebwa na watu wangapi? Kubeba tu mifunguo ya sito zake. Qarun ingekuwa mali, kukusanya mali ndio mtu anakuwa said, basi Qarun angekuwa ni saidi mkubwa sana, mwenye mafanikio makubwa sana. Ikiwa kutafuta usaada utafuta kwenye uwaziri, kwenye cheo, basi anasema Haman waziri wa Firaun angekuwa ni said sana, akamalizwa. Alipomalizwa Firauni na yeye pia akamalizwa. Ikiwa kutafuta saada ni kwa starehe hizi za dunia na nini, wengi leo wangepata, lakini wanafanya wanazini, kutafuta raha hakuna, wanalewa kutaka kutuliza moyo nini akili zao, maradhi, wanachukua madrugs na manini, wewe watulia, uko kwenye hewa sijui nini na kila kitu, maradhi ya kuletea. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wa min asbabi saada, kupitia haraka sababu hizi ama njia hizi ndizoweza kupitia ukapata hayatan tayyiba, maisha mazuri. Ya kwanza ni al-iman wal amalu salih. Hizi ndizo asbabu ama njia, al-iman billah wal amalu salih. Mwenyezi Mungu ile ile aya tuliyosoma akasema, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ama aya ya pili ama sababu nyingine, Ibn al-Qayyim anasema alimsikia mwanachuoni mwingine akasema, inna fi dunya janna, hapa duniani kuna pepo, man lam yadkhulha la yadkhul jannata al-akhirah, kama hukuingia pepo ya hapa duniani basi na ya huko pia huiona. Hapa kutulia akili, uwe na utulivu wa moyo, uwe Mwenyezi Mungu yakupenda, uwe wewe ni mtu wa Allah, basi una raha hapa duniani. Huwi sawa sawa na mtu ambaye ni dhalim, mtu ambaye ni mujrim, mtu ambaye haswali, mtu ni mzinifu, mtu huyo si sawa sawa, huyo uko kwenye adhabu hapa duniani. Na wewe mwenye kuwa mcha Mungu, wazungumza na Allah kwenye sujida yako, shida zako mpelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Ibrahim ibn Adham alikuwa kwenye river, kwenye mto, yuko ana mkate wake mkavu anautia ndani ya maji akila. Hana mengi, lakini ni mtu mwenye elimu, ni mtu mcha Mungu. Alikuwa tajiri akayawacha yote, familia yake tajiri, akayawacha yote, akawa ni zahid kumlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaangalia majumba ya makingi na manani yako upande wa pili, akasema maneno mazito, law alima almuluk, lao hawa wafalme wangejua, wa abnau almuluk ma nahnu fihi min as-sururi, furaha ambazo tunazo sisi, wanaim, neema ambazo tunazo sisi, kwamba tunapendwa na Allah, tunaishi maisha anavyotaka Allah. Tukiondoka tutaondoka na husnul khatima, tukiondoka insha Allah kwenye kaburi yetu ni rawdatun min riyadil janna. Tukienda huko siku ya kiyama tutaingia chini ya arshi ya Allah. Tukienda mbele za Allah, Mwenyezi Mungu amekusamehe waende peponi, basi ni naim na surur hapa tunayo. Asema wangejua, la jaladuna alayhi bisuyuf, wangetupiga upanga. Raha na ladha ambayo na utulivu wa moyo, kujua mimi napendwa na Allah, nina qanaa, mimi naelekea kwenye safari yangu njia ya sawa. Hawa wangetuua kabisa. Asema wangejua ile raha na starehe ambaye anaye mtu anaopendwa na Allah, basi hawa muluku wangetupiga wakatafuta njia ya kutupokonya. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. La pili min asbabi saada ni alihsanu ila alkhalq, kutendea watu wema. Kutendea watu wema ni njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutendea na wewe mema. Mwenye kuwa ni mpole kwa waja Mwenyezi Mungu, Mola atakuwa mpole kwako wewe. Mwenye kuwa mwenye kusamehe watu, Mola atakusamehe. Mwenye kuwa mwenye kurehemu watu, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakurehemu. Mwenye kuwa yunufaisha watu, Mola Subhanahu wa Ta'ala na wewe atakupa. Mwenye kustiri watu aibu zao, na Mola atakustiri. Moja kwenye sababu za saada ni kwamba wewe uwe na husnul khuluq, tabia mzuri na watu, Mola Subhanahu wa Ta'ala na wewe atakupa. Lingine, sababu nyingine ya tatu na iktharu min dhikrillah, kuendelea kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wewe kumtaja Mwenyezi Mungu watajwa na Allah. Ukimtaja mbele ya watu, akutaja mbele za malaika jina lako siku hii wakati huu, ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akutaja kwa jina lako. Dhikrullah ndio alisema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mafanikio, saada ni ndani ya moyo. Huwezi kumjua mtu ukamwona ukasema huyu ni saida na mafanikio na anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, asbabu saada, njia ya kupita kupata mafanikio hapa duniani na akhira, njia ya kupata maisha mazuri ni hudhur hilaqu dhikr, kuhudhuria mahali ambapo anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, majalisul ilm, watu wanafundishana elimu, Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapo upatikana utulivu, upatikana malaika wa kuombee, na wewe utatajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas radhiyallahu anhu wardah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mukienda magarden ya peponi mustarehe hapo duniani. Masahaba kamuuliza, wama riyadul janna, hadaiqul janna ni zipi ya Rasulullah? Akasema hilaqu dhikr, mahali anapotajwa Mwenyezi Mungu, ukiwa pale sema mustarehe nyinyi, mmefunikwa na malaika, kuna utulivu, wasamehewa madhambi yako. Asema ukipata mahali kama hapo starehe, enjoy kabisa. Na lingine ya ahbabu fillah la kusababisha kupata saada ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni kumwangalia yule aliyokuwa chini yako, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umepata matatizo, kuna mtu ana matatizo zaidi yako.
Mmoja ananiambia juzi, kuna babangu amekufa, matatizo mimi wallahi. Kuna mwingine hivi juzi labda yeye mamake amekufa, baada ya wiki moja akafa ndugu yake wa kike, baada ya wiki moja akafa mke wake. Wewe ukiwa umepatikana na msiba, mwangalie mwenzako, utakuwa na wewe utamshukuru Allah. Ukiwa una neema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, usimwangalie yule aliyeko juu yako. Mimi nina kigari changu, kigari gani hichi? Yule analala kuuza. Angalia mwenzako ana bicycle tu, ana bike, ukinyesha tayari yeye mamvua. Ukisiona una bike wewe, sema alhamdulillah, kuna mwenzako anatembea na miguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia yule chini yako. Ukiona hivyo, mwangalie yule ambaye anatambaa hana hata wezi kunini. Ukaona kijumba chako, mimi nina kitu bedroom tu changu, kuna ndugu yako anaishi nyumba rumu moja. Ikiwa hiyo, kuna mwenzako analala barabarani hapa, ukipita ndio utamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwenye sababu ya saada ya utulivu ni mwangalie yule aliyokuwa chini yako, utamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha yote, na moja kwenye sababu ya saada, kumalizia insha Allah, ni at-tawakkul ala Allah. Tawakkal ala Allah, mambo yako mwachie Allah, anayepeleka ni Allah, ndiye Rabb, ndiye aliyekuleta hapa, ndiye amechukua dhamana ya kukuruzuku kutoka uwe duniani mpaka uondoke, ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine la mwisho ndugu zangu ni ar-ridha bil qada'i wal qadar. Utatulia kabisa ukiwa wewe umeridhika na qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokukadiria Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yatapita, upende usipende, ufurahi usifurahi, uridhike, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mema. La mwisho ni al-istighfar. Ufanye istighfar nyingi, utapata mafanikio. Matatizo Mwenyezi Mungu atakuondolea, shida atakuondolea, ikiwa una kazi atakupa, Mwenyezi Mungu atakufungulia kila njia kwa kupitia istighfar. Na Sayyidina Aisha anasema kwamba atafurahi sana mwenye kuwa siku ya Kiyama amepata kwenye kitabu chake kuna istighfar nyingi. Istighfar ni raba na ni njia ya kuporomosha yale madhambi yako yaende, usamehewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min as-su'ada al-maqbulin, wala asitufanye min al-ashqiya al-matrudin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maradhi yaliyoenea atuondolee kwa haraka, waliokuwa hospitali ndugu zetu wengi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifa. Waliokufa ndugu zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taqabbal min ash-shuhada. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulinde na haya maradhi na maradhi mengine. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.